Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ndiyo nyumbani kwa Said Ally, kijana aliyefanyiwa ukatili katika eneo la Buguruni. Kujua nini kilichomsibu, ungana nasi tukiingia ndani ya nyumba hii anakoishi Saidi. Tumeshasikia tatizo lilotokea, ni mitihani imekukuta mikubwa katika maisha. Imetokea, yameshapita sasa. Wewe kama wewe sasa hivi maisha yanaanzaje? Yaani maisha yako yani umejipanga vipi kwa hali uliokuwa nayo? Haukuwa hivyo, imekukuta hivyo, sasa unaanza vipi yani kimaisha na plani zako?
Safari yangu imekuwa ina njia panda, maana tayari nimejipanga vingine na ninakuja kuwa vingine. Maana sasa hivi nipo katika wakati ambao sijawahi kuwa nao. Maana kuna kipofu ambao tayari yeye amezaliwa hivyo, mimi sikuzaliwa hivyo, najikuta niko katika wakati mgumu sana. Sikuwahi kufikiria katika maisha yangu kama kuna siku nitakuwa kipofu, nitapasuliwa macho na nitatobolewa tobolewa tumbo, mgongo. Ni Mwenyezi Mungu amenisaidia nimepona, lakini ilikuwa si mtu wa kupona kwa jinsi ambavyo nchi ilivyonitokea na kwa jinsi ambavyo ninavyopenda kila siku kuongeza idadi ya marafiki. Yani maisha ambayo amenikuta, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameniweka hai, kwa maana kifo kimenipisha. Maana ukiangalia jinsi ambavyo nilivyoumia na nilivyowekwa barabarani kwa muda wa dakika kama 30 hivi, na barabara ile ya Buguruni unavyoijua, magari nini, lakini bado Mwenyezi Mungu ameniepusha. Japo kuna watu walishindwa kunisaidia kwa sababu wao kwa kujua kwamba yule mwizi ndo mtu wao, mimi hawanifahamu. Akanichoma visu na kuniibia kila kitu. Ni mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Nitajipanga kuhusu maisha yangu ya baadaye, nitajipanga kwa sababu kama kwenye maisha tayari kuna vitu vya kuanzia, kuna pikipiki hizo 5, kuna bajaji, bado kuna nyumba pia nitakabidhiwa na GSM pia.
Niendelee Saidi. Wewe ni baba, una watoto ngapi?
5.
Watoto watano. Kwa ni baba wa familia, una mke, watoto. Na tunafahamu kwamba kwenye familia baba ndo kichwa. Kwa hiyo nafsini unajisikiaje kama kichwa katika familia na hali uliokuwa, yani unajiandaa vipi kuendelea kuwa kichwa kwenye familia na hali uliokuwa nayo?
Mungu ni mgawa riziki. Akikupangia hata ukiwa umelala atakuletea hapo hapo. Yaani ukishapangiwa wewe utapata, utapata tu. Na ukishapangiwa wewe utakosa, utakosa tu.
Ulishawahi kumuona mtu ambaye kufanya hicho kitu kabla tu, yani katika maisha yako tu, yani sura yake ushawahi kuiona?
Sijawahi kumuona wala hata yeye hanifahamu. Sema nilipofika pale, unajua napendaga sana kuvaa vizuri, kujiweka katika mazingira mazuri hata kama hauna pesa. Sawa. Sema nilipofika pale wakajua mimi na pesa tu nyingi, kumbe kwenye waleti kwenyewe kulikuwa kuna 300,000 tu. Umeona? Na chini chini yeye ndo zimemuita. Alafu mimi katika maisha yangu sikujua kama Buguruni kuna mtu anaua watu, ila kilichoniuma zaidi ni wale watu ambao waliokuwa pale, wako watu zaidi ya watu hata 150 hivi walikuwepo wanafanya biashara pale, lakini sikupata msaada hata kwa mtu mmoja. Yaani yule mwizi ndo anapiga kelele anaambia hautosaidiwa na mtu, ila mimi nilikuwa napiga kelele, jamani naomba nisaidieni, mwizi ananiua. Mwizi anaongea hautosaidiwa na mtu, na kweli sijasaidiwa na mtu wala sijasaidiwa na polisi wa kutoka Buguruni.
Labda Saidi nikuulize kitu kingine katika hali hiyo, kama tulivyosema maisha yanaendelea sasa, na wewe mwenyewe una imani nzuri kweli kwamba kila kitu kitaenda na kitu utamiss nini? Labda kitu gani ambacho unahisi hiki nitakimisi sana?
Nitamisi vitu vingi. Hata mamangu pia namisi sana, japo namsikia anaongea, lakini nimemisi kumuona. Mamangu mwenyewe ananijua, mwanae amenilea katika mazingira bora, katika makuzi bora, Mwanaye nipo tu, sivuti wala sinywi. Akisikia mwanaye kaenda kwenye starehe, niko mpirani, mpira na upenda mpira, nitamisi watoto wangu, nitamisi marafiki zangu kuwaona, nitamisi maisha yangu ambayo nataka kuyafanya. Mimi nilikuwa naelekea China kama ndani ya wiki 2, yani nisingeumia hivi mimi siko, nilikuwa nafanya kazi China kwa sababu tayari tumeandaa ofisi ilikuwa iko kule, lakini tayari tulishaharibu pesa kwa sababu tayari mimi mtu ambaye nataka kufanya kazi kule nimeumia. Ni kitu ambacho pia nakimisi. Tayari na vitu vingi sana na vimisi kwa sababu ilikuwa ni ofisi kama ofisi ambazo ziko kule Tabata saluni.
Ilikuwa ni biashara ama? Saluni uko na kulikuwa nafungua ya kwako pia?
Tulikuwa tunafungua. Sasa mimi tayari nimeshaumia, tayari siwezi kufanya chochote hapa. Kwa hivyo vitu vingi mimi navimisi. Kuna saluni, zilikuwa saluni mbili, moja ipo ndugu wangu, nyingine ambaye niko mimi mwenyewe na wafanyakazi wengine. Ila sikuishia hapo kwa sababu huwa mara nyingi Daliza mimi napenda sana kupambana. Na kuhusu maisha. Mimi huwaga nimejijengea uaminifu sana na watu ambao wa heshima zao wanaokuja pale ofisini kwangu. Kwa hivyo wanakuwaga wao hawana muda wa kwenda kuchukua vitu ambavyo vile wanavihitaji muda mwingine. Na kama unavyojua vijana, kijana mwingine kabisa milioni 5 ngapi anaona bora akimbie nazo, lakini sio kwamba inamfikisha katika maisha yake itamsaidia. Hapana, haiwezi kukusaidia chochote, ila ni imani yako tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nauza simu. Yaani mimi unavyoniona nisingekuwa hapa, ila kwa mpira wa Kitanzania huwezi kuendelea bila kuwa na mtu, huwezi kuendelea. Basi ilikuwa chance nzuri ni ile ya jeshini kule, nimechukuliwa kwa sababu mimi ya mpira. Nikilikuwa hata kina kazi moto. Ila mimi nilitoroka sasa. Baada ya kuona mazingira magumu, pesa, Baada ya kuona mazingira magumu sipati pesa, afu tulichezaga mechi nikaumia, nikakaa karibia wiki kibao.
Mliko wote kambi?
Kuna kipindi nikatoroka nikarudi nyumbani. Nilikuwa sijamaliza shule. Alafu unakuta huko nyumbani unakaribia mitihani, huko huko jeshini wenyewe wanakuambia watakusomesha, lakini sioni shule yenyewe. Niko jeshini tu, wananifurahia nikiwa mpirani, nikitoka pale wanakusahau. Ila mimi nina mdogo wangu ambaye tayari mimi sioni, tayari kuna vitu vipo na tayari kuna vingine vilishakuwepo. Kwa hivyo mimi nitamtegemea yeye, si yeye peke yake, kwa sababu nina mke, nina watoto, nina ndugu, nina mama pia, na nina mdogo ambaye ni yeye. Kwa hivyo na mimi mwenyewe nipo. Kwa hivyo namwambia tu mdogo wangu fanya hivi hivi hivi, pesa naenda kuiweka mimi benki na yeye mwenyewe akiwepo.
Kwa mfano anatokea hapa, unapata inatokea fursa ya kukutana na yule mtu aliyekufanyia hicho kitu, unatamani kumwambia nini?
Nitamshukuru tu kwa alichonifanyia, kwa sababu yeye alikuwa na tamaa ya kutaka pesa, ila kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoishi hakunijua tu. Angenijua asingediriki kunichoma visu, angenitangazia shida yake, mimi ningemsaidia. Kwa sababu mimi huwa hata kuna muda mwingine natoka nyumbani siache hata pesa, ila nikifika kazini nachukua tu simu, bwana leo mimi sina pesa. Basi mtu yote alikuwa karibu mimi ananisaidia, anajua mimi kwa sababu hiyo pesa nitairudisha. Ila yule kwa vile hanifahamu akaona bora aniue ili achukue pesa, kwa sababu tayari yeye kumbe anapataga pesa kwa kuua watu, na ili asijulikane inabidi mtu auue, apoteze ushahidi, ampeleke barabarani agongwe, ili aendelea kuwepo na wale waliokuwepo wanamfichia siri. Mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu ambariki kwa alichonifanyia. Mungu yeye ndio mwenye maamuzi yote. Tamaa ndio inafanya mtu awe katili. Kama unakumbuka Kongo hapo, watu wana muda mrefu wanauana kwa sababu ya tamaa ya madini. Kongo kuna madini sana, ndio maana watu unakuta vita haviishi. Kwa hivyo hiyo tamaa tayari imetuingilia sisi wa Tanzania, ndio maana watu wamekuja kwenye kuuana. Na ukiangalia watu mara nyingi Wanauana kwa sababu kuna pesa. Mimi mwenyewe ni pesa imeniponza kupendeza pendeza, naonekana kama nina pesa, kumbe kawaida. Na nadhani jambo hili serikali inabidi walishikilie sana, walisimamie, kwa maana wamewaachia sana watu uhuru. Serikali wameigawa kwa vituo, ina maana Buguruni wana serikali yao, ndio maana walikuwa na mtu wao ambao wanamuogopa. Watu watambuane, wewe unatoka wapi, mtaa gani, na mjumbe wako nani, na nyumba gani unakaa. Hivi watu tunavyoishi tu kiholela holela, mtu anaua watu hapa na watu wanamuogopa, anaondoka. Kwa sababu mimi katika maisha yangu waga sitaki kabisa nikute hata mtu anakabwa mimi napita, basi atatukaba wote. Ndoto yangu mimi ni kuona, one day nitajua nitaona. Okay, nisipoona mimi nitaendelea kuwa mimi. Mama yangu yupo, naomba dua niendelee kuwa na mama yangu, sababu ninafarijika ninapomsikia japo simuoni. Na naomba dua niendelee kuwa na mke wangu, kwa sababu yeye ndo ananijua mimi kiundani zaidi. Naomba dua niendelee kuwa na wadogo zangu, kwa sababu wao ndo wananijua mimi kaka yao. Naomba dua pia niendelee kuwa na dada zangu na marafiki zangu, kwa sababu wao ndo wananifahamu mimi. Basi naweza kuendelea kama imepangwa mimi niendelee, nitaendelea. Sina niliyemtendea makosa, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Na mara nyingi katika maisha yangu huwa kama nitakukosea, sitakufuata leo, najua nimekukosea, nitakufuata kesho. Najua bwana nisamehe bwana, najua nimekukosea. Basi kama utakubali, kama utakataa, nitakufuata siku nyingine. Sidhani kama kwenye maisha yangu kuna mtu nimemkosea, na kama nimemkosea Mwenyezi Mungu anisamehe. Ila kile si kisasi, kwa sababu yeye hanifahamu mimi. Huwezi kumfanyia kisasi mtu ambaye humfahamu, na kisasi cha kwake yeye ambacho kakifanya ni pesa. Kwa hivyo mimi naamini moja kwa moja sijafanyiwa kisasi na mtu ambaye ananifahamu, ila tu ninachojua Mwenyezi Mungu alipanga nivamiwe pale na mwizi, nipigwe visu, nitolewe macho. Najua aliandika toka siku mimi nazaliwa.
Mimi naitwa Halima Abdalla, ni mama Saidi.
Kuendelea mama, labda ulipokeaje hali
Nilipokeaje mwanangu? Mimi kweli nashindwa hata jinsi ya kujieleza, najisikia simanzi sana.
umeichukuliaje kwamba tegemeo ndo amekuwa hivi sasa?
Sasa nichukulieje? Na mimi sina msaada wote, na mtoto mwenyewe wa kiume ni mkubwa, ni yeye huyu ndio niliyomtegemea, na wenzangu ndio wameshaamua kumfanyia mambo kama hayo. Hapa nilipo sina hata akili nzuri mama, nilitamani kutoa hata jicho langu kama kuna uwezekano, jamani, nitoeni mimi nibaki na moja na moja muweke nipate kumsaidia angalau kwenda chooni. Hamna uwezekano huo.
Nishazoea kufanya naye baba mazoezi, natembea au naenda kazini kwake. Sasa hivi siwezi nikaenda kazini kwake, yupo nyumbani, haoni. Yaani najisikia vibaya. Ingekuwa inawezekana ningekuwa naomba hata msaada ukwenda hata nje akafanyiwe matibabu.